Mtazamaji wa Laxy TV, bado tupo na mashabiki wa Simba baada ya kupata sare siku ya leo. Dada, mambo mzima?
Poa, mambo wa afya.
Mmepata sare lakini mmepita hatua ya makundi. Umeuonaje mchezo wewe kama shabiki?
Mchezo mimi naona ni mzuri sana, kama shabiki wa Simba sijaona tatizo lolote.
Lakini sasa watani zenu wanasema wanatamani mpango nao hatua ya makundi.
Unajua wale ni kama vile kuingia kwenye makundi ndo mara yao ya kwanza wale katika miaka 26. Kwa hiyo mimi siwezi kuongea na wale watoto ambao wamezoea kucheza kule.
Ndondo Cup.
Ndondo Cup.
Yes.
Sio.
Yaani jana wameingia makundi wamefanya sherehe. Sisi hizo kwetu kawaida. Simba sasa hivi na focus na nusu finali ambayo misimu minne tumeikosa. Kwa hiyo performance ya leo sio mbaya sana wala sio nzuri sana, iko kawaida, lakini na imani kocha Robertinho atafanya kazi yake vizuri na timu itaenda makundi vizuri, tutamaliza nafasi mbili za juu vizuri na tutaingia robo finali inshallah panapo majaliwa.
Tarehe 20 mna mechi kubwa ya mashindano makubwa na mashindano mapya. Mashabiki wa Simba nyie mnasema kama mashindano mapya ndo yenu. Tarehe 20 Al Ahly anakuja hapa. Mtatoboa?
Tunamkaribisha sana, tunamkaribisha sana.
Yaani hiyo ni
Alafu hivyo vitu kwetu tushapitia sana.
tushazoea, mwenyewe anajua shughuli ya Simba.
Yaani tumezoea, ndio maana tunapewa matimu makubwa makubwa. Yaani hapa hata sasa hivi ukileta Man U tunaipasua.
Manchester United ya Maguire.
Yeah. Yaani labda Arsenal ndo hatuiwezi.
Arsenal. Ila Manchester.
Wale tunawapiga mbaya mno.
Na wewe unasemaje?
Yaani mimi na imani na Simba yangu. Yaani kwa vyovyote vile wanavyocheza, wanavyofanya, mimi na imani na Simba yangu tutafika mbali, ila tu Robertinho awape wachezaji wengine nafasi. Tuna wachezaji wengi ambao hawajaperform, kuna Hamisi Abdalla hajacheza, kuna Chilunda hajacheza, wape nafasi awaone. Sio anawakalisha tu bench, hiyo ina mchezaji hata anakosa uwezo, hilo tu.
Habari mzima?
Nzuri kakangu, mzima kabisa. Kwa majina naitwa Christina Peter, natokea tawi la Taliani Chanika. Leo tuna furaha sana.
Hatuna furaha, tunafika fainali.
Haikuwa kazi laini, sisi mpaka fainali.
Hatuna furaha, tunafika fainali.
Yaani sisi ndo, yani sisi kwetu ni mazoea. Hatujali, hatukutaka kutumia nguvu sana kwa sababu ni kawaida yetu.
Kwambiaje? Ya nini?
Na tulijua hao watoto wadogo hawawezi kutoboa.
Mipango tu.
Kwa hiyo sisi hatutaki kulalamika na mtu, sisi ni mwendo mdundo, sisi mpaka fainali.
Na mpaka fainali.
Hakuna wa kutuzuia.
Wewe unasemaje?
Nakwambiaje? Tutafika fainali. Tukiwa hivi hivi hatuna furaha.
Fainali ya kabingwa barani Afrika.
Hiyo hiyo tunafika fainali ya kilabu bingwa. Na nikwambie kitu kimoja. Mshansoma? Huu uwanja wa Azam tushamaliza kucheza. Uwanja Benjamin Mkapa inafunguliwa tarehe 20. Tunarudi Lupaso, utaiona Simba inayotisha.
Tunarudi nyumbani.
Tutafunga.
Tunarudi nyumbani.
Tunarudi kwenye uwanja wetu wa Mkapa tarehe 20 ndo tunauanzia huo. Sisi ndio
Mama, wewe unasemaje?
Mimi ushindi tunafurahia kama hivi tuliowapiga, na tarehe 20 dozi kwenda dozi kama kawaida.
Tarehe 20 mnacheza na Al Ahly, bingwa mtetezi wa kabingwa barani Afrika, lakini tarehe 20 mnacheza African Football League.
Yeah.
Mnaingiaje sasa hapa? Mtatoboa?
Tunatoboa mapema tu.
Dynamo mmewashinda.
Tumewashindwa, wametufunga.
Umesikia blaza?
Tumewafunga.
Kaka, hao wametoka wale wale wana vita wale. Nisikie sawa. Ukisema kwamba hawa national kwa Simba, Simba wameshazoea. Sisi tumeshazoea makundi, umesikia? Wale wamecheza nao jana wale wana vita. Umesikia mjomba, wana vita wale watu. Wanafanya mazoezi, mabomu yanapigwa. Sasa huwezi kufananisha na hawa Power Dynamo.
Kupanga makundi bila Simba.
Umenielewa?
Hao ni mashabiki wa Simba, lakini nipo na mzee hapa.
Safi vipi mzee? Safi kama kawaida.
Leo mmeibuka na matokeo ya sare. Na nyie wengi mlikuwa mnaingia kwa matokeo mnaweza kushinda, lakini leo hamjafanikiwa kushinda. Mmetoka sare lakini mmefuzu. Nadhani mmefeli wapi kupata matokeo?
Hamna kufeli, yani inatakiwa mtu atoke tu, hamna kufeli, kupanda na kushuka tujui. Kinachotakiwa mtu atoke, hamna kufeli. Yaani mtu kama kaja na matokeo yake, kaja na matokeo nyumbani kwake. Yaani mimi tumeshapita hapa, mimi naweza kutwanga pepeta. Tumeshapita pita, nenda kuangalia twanga pepeta.
Sisi tunaangalia
Bwana,
Angalie eti.
sisi hatuangalii mpira mzuri, sisi tunaangalia kufuzu.
Ngoja niulize, ngoja anaulize.
Bwana, hao ni mashabiki wa Simba. Hao ni mashabiki wa Simba bwana. Ehe.
Twende tukamzike Power. Twende tukamzike Power.
Bwana, mambo vipi?
Aha, poa poa.
Tunazungumza bwana, mmepata sare leo, lakini sare inaashiria nini?
Aha, fresh. Sasa inaashiria ushindi kwamba tunasogea mbele. Mechi ilikuwa ngumu, tunajua kama watu wamechezea timu yetu, lakini tuna imani na tunasonga mbele kibabe.
Lakini watu wengi, mashabiki wengi wanaanza kusema uwanja, uwanja, uwanja una nini?
Hakuna shida ya uwanja, hatutaki kujua uwanja. Sisi tunajua tumepata, tunajua tumesonga mbele. Masuala ya uwanja watajua wao wanaosema masuala ya uwanja. Mechi ilikuwa ngumu, tumecheza na Power. Power ni timu kubwa, sio timu ndogo. Tumecheza na timu kubwa na sisi mabingwa.
Ni mwanachama na mpenzi wa Simba, lakini matokeo ya leo unayazungumziaje?
Mimi naitwa John Mangia, unaona mgongoni? John Mangia, mwanachama cha Tui Temeke, tawi la mwaka 71 Temeke, mtaa Madenge. Tawi la Mtazama Mangungu, tawi lake.
Nauzungumzia haya mchezo wa leo sasa. Mmefeli wapi?
Sio jafeli, ni matokeo mpira shehe. Mimi pia nimecheza mpira. Nimecheza daraja 4. Mpira ni matokeo matatu. Kuna mambo kushinda na kudiwa na kufungwa. Simba kapambana, kacheza mpira. Usimwangalie mtani kacheza jana tofauti. Mimi namfuatilia simu yangu. Robertinho tangia Tanzania hajafungwa. Kacheza mechi 30 hajafungwa. Bonge la mwalimu. Ama na pembeni pembeni asijua mpira. Mimi naachana naye kabisa. Sasa kwa kichwani mwangu. Maeneo ya Kitenge, Ede Kumembe, mimi sasa kichwani hata siku moja kwangu. Wale kitenge hajui mpira. Simba inacheza mpira, inapambana. Kapata draw ugenini, kapata draw nyumbani. Hii haina pointi, hii ni magoli she. Hii hata ushinde goli 100, magoli hayahesabiki. Magoli yanahesabika hata makundi unavyoingia kama hivi magoli ndio yanahesabika. Magoli yanavyoingia ligi ya mabingwa ndio inaanza, ndio magoli yanahesabika. Hata ushinde goli 100 hayahesabiki never. Magoli.
Bwana, hao ni mashabiki wa Simba. Bwana vipi?
Inakuwaje mwanangu?
Vipi?
Shega, shanga.
Shwari. Naona uliingia kwa vibe, nilikuona wakati unaingia. Lakini sasa hivi
kutoka ni vibe ya kutosha. Si unaona wazee wakitaka jambo lao.
Mmeingia sasa hatua ya makundi. Nani mnamtaka?
Tunamtaka huyu anajifanya yeye ana mkia mfupi.
Nani?
Tumchezee nyuma.
Nani?
Unamjua?
Nani? Mimi simjui.
Unamjua?
Simjui.
Unamjua?
Kuna vilabu vingi sana.
Watano akashuka mpaka moja.
Wanamtukana Boko. Baleke, Baleke, Yanga anamtukana Boko. Anamtukana Boko ni mtu wa Simba. Leo Boko kafanya vizuri, mbona mshangilii? Che Malone kafanya vizuri, mbona mshangilii? Mpaka mimi mtu wa Yanga nimeenda kumkumbatia, mnanipiga.
Kiukweli wamekosea.
Kafanya vitu vizuri. Mbona sijamkumbatia Aucho? Ule mzuka. Pale nimemshika mikono ndio maana nimemkumbatia. Na Che Malone kasema mwacheni. Mwacheni, Che Malone kasema.
5,000 zetu kachukua.
Che Malone kasema mwacheni.
Mimi nimempa 5,000 kanirudishia buku hiyo.
Che Malone ni mtu. Che Malone ni mtu. Che Malone ni mtu.
Watu wa Simba leo
mnataka mpaka mtu avunjike ndio mseme.
Jamaa kamfuata pale.
Che Malone ni mtu.
Kamfuata kinafiki, anamkubali Che Malone.
Nimemkubali Che Malone.
Na tumempa zawadi.
Vitu alivyofanya Che Malone ni ukuta ambao ni wa ajabu. Kama ukuta unafanyaga kina Simba, nyinyi mnachukua mzaa mzaa. Yule mtu mapenzi kwenye mapenzi unaonesha na kwenye mpira unaonesha.
Yanga jana hajashinda, sikashinda. Bwana tujaingia kwa kumbatia.
Kuhamia hivyo ni vitu vingine.
Vizuri siseme.
Hakuna kuhamia ni vitu vingine. Kafanya vizuri tunasifia. Mtu akifanya vizuri msifie.
Mwanangu kweli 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 mwanangu, amani amani amani. Tukapiga kazi basi kwake. Unataka labda uanze kugombana mtaani ndio.
Bwana vipi?
Fresh brother.
Shwari.
Fresh.
Naona wewe ni mshabiki wa Yanga lakini umekuja kuisupport Simba.
Sana.
Umeionaje timu uliokuja?
Simba bana, kiukweli mimi yani in short sitaki kujua nimeionaje. Shida yetu ilikuwa ni kitu hiki kimoja, kufuzu hii hatua basi. Masuala yetu tunatafuta goli, unatafuta fulani afungwe siri upite. Yani hapa alikuwa anatafuta issue ni moja, kufuzu kwenda makundi basi. Ni hicho tu.
Sasa mashabiki wa Simba wanawatamani mpango naye katika hatua ya makundi.
Hakuna, mimi naamini hamna mshabiki wa, naamini hamna mshabiki wa Simba ambaye anategemea kwamba tupangwe kundi moja. Sasa hivi ni umoja. Mambo ya kizamani eti unataka Simba atoko fly wewe, hayo maisha hakuna. Yaani sasa hivi Tanzania inatakiwa kuwe kitu hiki kimoja. Yaani mtu anatoka labda Zambia au Misri huko anakuja Tanzania, hata kama anacheza na Mongo au Geita Gold pale, anajua anaenda Tanzania kuna mpira, anaogopa. Yaani akija Tanzania ajulikana anacheza na Mbeya City, ajue Tanzania kule hatari.
Mimi nimewakubali wanangu kwa kusupport sana.
Bado tupo na shabiki mwingine wa Simba hapa. Vipi?
Mimi naitwa Frenki, mshabiki wa Simba, naishi Kigamboni. Ni kwamba Simba Sport ni klabu kubwa, ni brandi. Mechi hizo za klabu bingwa tulishazoea kuzicheza.
Majirani!